Wiki nyingine tamam kabisa, wiki nyingine ajab, wiki nyingine ya kuingia ndani ya kambi ya ushindi, wiki ya kudadavua mengi tu kwenye masala ya soka na michezo mbalimbali inayofanyika si tu ndani ya bara la Afrika lakini vile vile kimataifa zaidi. Mimi niite nguvu mpya Kaka Zema, na kawaida waga siko peke yangu, niko na mpigi wa kimataifa Tatea bana Vincent Voyo. Karibu sana baba.
Asante sana.
Najua una furaha zaidi, umeridhika kitu ambacho ulikiona pale majuzi kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Kwanza tumvulie kofia Fasila Adhiambo kama
Unamvulia pia kofia na ule mtandio unaitwaje? Ni mtandio sio? Kocha Beldine Odemba na kwenda kuweka rekodi kama kocha wa pili nchini Kenya kupeleka timu katika mashindano ya ubingwa wa Afrika, na wamecheza vizuri kabisa kama Starlets kuipiga Gambia magoli 3-1 nyumbani.
mtandio ule. Aha.
Yani ni kitu cha kujivunia sana Kaka Zema.
Lakini kikubwa kabisa, baadhi ya mashabiki ambao nilikuwa nao pale Nyayo walisema kwamba wale mabinti wa Gambia walifaa kula kama 6 ama 7 hivi ili iwe funzo.
Kweli, lakini walikuwa ili iwe funzo, lakini tumewahurumia kidogo kwa sababu unajua kwa kwao kuna matatizo ya umeme, huko kwao kuna matatizo ya chakula. Kwa hivyo hatukutaka sana kuaibisha, na kuna mabolizo wao walikuwa hapo uwanja wa Nyayo, lakini sasa tunakwenda kumaliza kazi huko Senegal. Lakini tulikuwa tunaweka ombi kwamba tungechezea tu mechi ya duru ya pili hapa, hakuna haja ya kwenda Senegal tena tuaibishe.
Naam. Hapa hapa. Na ni kitu ambacho pia mimi kimenishangaza kwa sababu ukiangalia kwenye michuano ya kufuzu dimba la dunia 2026, timu ya taifa ya Gambia wanaume mechi zao ilikuwa chezea wapi?
Kweli.
Hapa Nairobi.
Naam.
Lakini iweje sasa kwa sababu mnakutana na Kenya mnapeleka mechi Senegal? Lakini kikubwa kabisa ilikuwa ni mechi nzuri, ushindi mzuri kama ulivyosema, ushindi mnene, na leo hii usiku wakicheza basi moja kwa moja utajua kwamba ni mechi ambayo wana uwezo pia Starlets kuweza kupata ushindi mnene.
Naam. Kikubwa kuna jambo ambalo nasema ni motisha, kwa sababu Rais Ruto alitoa ahadi kabla ya mchezo akasema mimi nawapatia 5 million.
Naam.
Mkicheza kama nyinyi mshinde na waongezea 5 million. Kwa hivyo hizo ni tayari shilingi milioni 10. Ukipiga hesabu ya haraka haraka milioni 10 kwa watu 40, kila mtu anafaa kupata ngapi? Kama 200,000 hapo.
Naam.
Kabla ya mechi ya duru ya pili. Na serikali inasema kama Starlets watashinda na wafuzu, kila mchezaji atapata shilingi milioni 1. Niambieni kwa nini hawatashinda?
I say leo itakuwa shughuli pevu kabisa, Starlets tena dhidi ya Wanagambia wale wote Queen Scorpions. Kwa hivyo sisi hapa kwenye kambi ya ushindi ni kuwatakia Starlets ushindi kama kawaida yetu.
Tunawatakia kila laheri kuvunja ule ukame wa miaka mingi kabla ya kuelekea miaka 10.
Miaka 10, miaka 10. Naam.
Mara ya mwisho timu ya Kenya kuelekea WAFCON ya kina dada ilikuwa mwaka 2016, na tunaona itakuwa sawa.
Sahihi.
Kila laheri kwa Harambee Starlets.
Kikubwa kabisa, wewe ambaye uko ndani ya kambi ya ushindi, hakikisha kama una take control, chukua control ya ile bet ambayo una bet, kwa sababu ile pesa ambayo unaitumia pale hakikisha inafaa kuwa pesa ambayo si pesa labda umeingia kwa WhatsApp group wewe ndio admin, alafu ucheze na pesa ya matango, ucheze na pesa ya harusi, ucheze na pesa ya fees, ucheze na pesa ya rent. Hapana, chukua control. Ukiingia pale kwenye www.mossbet.com unaweka bet yako ukiwa very responsible. Kitu chengine tatea bana Vincent Voyo, wow, historia ikaandikishwa, historia ikawekwa bayana, historia kwamba timu ya kwanza kutoka NSL ikaingia ligi kuu taifa Kenya, ikaingia michuano ya CAF na moja kwa moja ikatoboa mbele ya mpinzani ambaye unaweza ukamtaja kama mpinzani mgumu.
Naam.
Kwanza tuwavulie kofia Naiboys.
Nairobi United FC wamefanya jambo kubwa, na hata kabla Kaka Zema kueleza kitu ambacho amekifanya, naomba Gor Mahia, Police FC, Kakamega Homeboys, Bandari, Shabana waungane, kila timu itoe wachezaji wawili wawili.
Naam. Shabana. Taja Tusker.
Tusker pia pale, kila timu itoe wachezaji wawili wawili, watengeneze timu ya muungano, wacheze na Naiboys Nairobi pale katika uga wa Nyayo.
Aha. Sasa mimi yangu ni tofauti. Timu zote ambazo ziko kwenye ligi kuu taifa Kenya, timu mseto ya wachezaji 28, alafu the next match ambayo Naiboys wanacheza wawekewe guard of honor.
Zitengeneze timu mseto. Naam. Because Kaka Zema, Naibos wanafuzu michuano ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza.
Yes.
Hii ni timu ambayo unaweza kusema kwamba haina experience ya ligi.
Naam.
Ni timu ambayo imetokea NSL.
Naam.
Ushanielewa? Na ni timu ambayo inakwenda kufaulu sehemu ambayo timu nyingi zimepeana vijisababu. This season Police FC, yani ni timu ambayo wengi waliwekea matarajio kwamba ingefuzu kushiriki hatua ya makundi, lakini imefeli kwa mara nyingine. Last season pia Police FC ilikuwa katika hiyo nafasi, lakini ikafeli, ikaambulia patupu.
Tumeangalia Gor Mahia imekwenda pale ikafeli. Tumeangalia Tusker imekwenda pale ikafeli. Kakamega Homeboys imekwenda pale ikafeli.
Kakamega Homeboys, Bandari.
Bandari, Kariobangi Sharks katika timu za hivi karibuni.
Naam.
Lakini unapata kwamba Nairobi United from nowhere inakwenda kucheza na timu ya Etoile du Sahel, na ni timu kubwa. Nafikiri wameshinda ligi ya Tunisia mara 11, wameshinda Confederations Cup, wameshinda, yani wamekuwa katika mashindano ya haiba kubwa. Lakini Nairobi United bila ile tunasema experience, wamekwenda kuipiga Etoile du Sahel na kuwaondoa kupitia mikwaju ya penalty nyumbani kwao kule Sahel. Yani ni kitu ambacho mimi kinanishtua kidogo, kinanishangaza. Najiuliza na maswali, ni kitu kipi hichi ambacho Nairobi United wanakifanya ambacho kinashinda Gor Mahia, kinashinda Police FC, kinashinda Kakamega Homeboyz?
Itabidi uzoee sasa. Naam. Ni kitu ambacho tumezungumza kabla kuja hewani kwamba unapocheza na kwenye mechi za kimataifa, hakikisha kwamba unapata ushindi kwenye mechi yako ya nyumbani.
Naam. Kabisa.
Usijali utashinda unacheza na mpinzani wa aina gani.
Exactly.
Wewe kama ni Nairobi, umeletwa Nairobi, kama unachezea mechi yako nyumbani, hakikisha unapata ushindi. Kitu ambacho Naiboys walikifanya, ushindi wa magoli 2-0 pale Nyayo, ni kitu ambacho moja kwa moja kiliwaweka kwenye mstari mzuri.
Naam.
Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki chini ya maji wanasema Sheikh Ali Alphonse Omija kidogo alicheza kiyeye.
Naam. Alitoboa siri za nchi. Lakini hapo hapo kwa Nairobi United, mseto wa timu, jinsi ambavyo timu inakuwa inasimamiwa, ni kama timu haina matatizo kabisa, timu haina hela. Sisemi kwamba Gor Mahia imekuwa na matatizo, siwezi kusema kwamba Police FC imekuwa na matatizo, lakini angalia kwa mfano timu ya Chani ya Kenya. Ile kusema mkishinda mchezo tunawapatia nusu milioni ama milioni 1, mkitoka sare tunawapatia nusu milioni. Yani kuna mazingira fulani ambayo pengine Naibos wamepata ambayo timu zingine hazijapata. Na kitu kingine utapata kwamba timu ambazo zimekuwa zikiwakilisha nchi katika mashindano ya Afrika, Gor Mahia miaka nyuma, FC Leopards zinakuwa na makocha wa kigeni.
Naam.
Lakini angalia Nicholas Muyoti. Hana experience kabisa ya Afrika.
Ala simame kwa touchline yeye mwenyewe mechi za CAF.
Anashautia kwa terraces.
Naam.
Kwa kweli Nairobi United ni timu ambayo timu zingine, Gor Mahia, FC Leopards, ni Mbwekse, timu zingine ziende ile tunasema benchmarking.
Unasema ai.
Waende tu angalie mazoezi ya Nairobi United.
Usiende sana basi. Yaani wafike tu pale waangalie tu.
Waangalie mazoezi ya Nicholas Muyoti, kwa sababu how come timu inatoka NSL inaenda CAF for the first time inapiga Mwarabu.
Yeah. Historia, historia. Historia, historia.
Tumeona Zamalek ikikuja Nairobi kazama, una mtu unapigwa 7, inapigwa Gor, inapigwa 8, Belouizdad inakuja inatatiza timu za Kenya vibaya sana.
Wakachapa Tusker.
Lakini Nairobi United bila uoga wanapiga Etoile 2-0 nyumbani, wanakwenda wanazuia, wanacheza penalty, wanapata ushindi.
Kikubwa kabisa tunasema kwamba kila kitu kimeenda vizuri kwa Naiboys. Tunawatakia kwenye mechi za makundi, wakiingia kwenye makundi basi kila laheri. Lakini kikubwa tunasema zaidi, hakikisha kwamba unachukua control ile beti ya kwako ambayo unaiweka, chukua control nayo. Usitumie pesa ambayo ni pesa umetumwa mboga, wewe unaiingiza kwenye masuala ya kuwekeza. Chukua control ndani ya Mossbets ili uweze kuwa mshindi. Mshindi mzuri ni yule ambaye anachukua control, na hii kambi ya ushindi inakupatia nafasi ya kuweza kuingia pale kwenye www.mossbets.com uweze kuweka beti yako pale. Mambo ni mengi, yapo mazuri kutoka kwa Mossbets, tutakuwa tunakufahamisha. Lakini kwa sasa Voyo, English Premier League vitu vingi vimefanyika.
Kwanza mashabiki wa United wameanza kunona.
Juu ya nini?
So wanapiga 3 wins in a row. Na tena wanaingia top 4 weekend, wanalala number 6. So weekend next match wakicheza Nottingham Forest, wako na opportunity ya kwenda number 2.
Game number 10 hiyo.
Yeah?
Game number 10.
Match day 10 United wakipiga Nottingham Forest, wako na nafasi ya kwenda katika nafasi ya pili, kwa sababu wapinzani ambao wako juu wana mechi ngumu ngumu. Kwa hivyo Manchester United mashabiki wao ni watu ambao sasa hivi hawana stress, hawana hasira ovyo ovyo kama za watu wengine ambao wanajua watu wa Chelsea. Manchester United ni watu ambao wametulia. Hata sasa hivi ukiwaambia shabiki wa Manchester United nisaidie 1000 mara moja.
Lakini ukizungumzia hiyo mechi yao waliocheza majuzi weekend iliyopita dhidi ya Brighton, mchezaji Mbeumo alionekana yule Mbeumo ambaye alikuwa Brentford, sasa tulimuona yule Mbeumo ambaye alikuwa tunamhitaji.
Yes. Of course Mbeumo amekuwa akionekana from game 1 walicheza na Arsenal, ni mchezaji ambaye alikuwa standout sana. Ni vile tu labda Amorim hakuwa amepata correct muunganiko wa timu na jinsi ambavyo anaweza kumtumia. Lakini unapata kwamba ni system ambayo Amorim amekuwa akijaribu kwa muda, na watu wengi wanafikiri kwamba sasa system inaanza kuingiana, wachezaji wanaanza kuelewa jinsi ya kupata ushindi. Mimi nafikiri katika mechi ambazo nimeona United Walionekana kuwa na ile flair dhidi ya Brighton, na wengi wanasema hii ndio Manchester United ambayo tunaijua, na itakuwa vibaya sana kwa wapinzani kuiachia United nafasi, kwa sababu United wanacheza weekend peke yake, wakati ambapo Chelsea hawana Carabao, washatoka au mazagazaga zote mpaka maybe Januari.
Yeah. Hawana michuano ya katikati mwa juma. Hawakutoka, walitolewa.
Walitolewa, lakini so wametoka ama hawajatoka?
Walipigwa na Grimsby. Sema walipigwa na Grimsby.
Wametoka ama hawajatoka?
Walipigwa na Grimsby.
Hawako kwenye mashindano ya ovyo ovyo. Manchester United sasa hii wana focus na EPL.
Unajua kutoka Voyo kutoka ni ile kwamba umetoka jamani mimi najitoa.
So walitoka ama hawajatoka?
Walitolewa na Grimsby.
Lakini hawako kwenye mashindano, sio?
Ndio.
Sasa Manchester United wana focus na EPL peke yake. Tunataka tuache hii story ya Liverpool, oh, Liverpool tumedraw 20 times, oh nini nini. Kuna timu zimeshinda EPL mara 6 na nashangaa zinaongeanga nini. Simfike hata EPL 10.
Hawana sauti.
Hawana. Simfike hata EPL 10. So
Unazungumzia Liverpool ama? Unajua mimi sitaki kukubebea malawama yako ama tu.
kwani Liverpool imeshinda EPL mara 6? Nauliza EPL imeshinda
Sitaki kubeba lawama za watu wa Chelsea nikabaki nazo
mimi nasema kuna vitimu vimeshinda EPL mara 6 na vinaongea sana.
kina Arsenal sasa.
Sio fikishe 20. Okay, fikisheni hata 15 basi ndio tuongee.
Lakini wanasema pale juu kuna baridi sana pale juu, 22 points Arsenal.
Tushazoea. Hii ni marathon.
Mchezo wao dhidi ya Crystal Palace kidogo waweze kupoteza, kidogo waweze kutoa sare, lakini goli lake Eberechi Eze likaweza kuwapatia alama 3.
Naam. Alichoma shule, but Arsenal wako vizuri. Utapata kwamba katika defense goalkeeper David Raya yuko vizuri, alipata very correct, very good goalkeeper. Na nafikiri Mikel Arteta amekuwa akifanya jambo lake, anasuka pole pole. Anasuka pole pole mpaka kikapu kinajaa uzi na kinakuwa kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikatamanika. Midfield yake iko sawa, unaona kwamba kuna time walikosa Bukayo Saka lakini hawakufeel ile impact. Sasa hivi Odegaard yuko nje na hawafeel hiyo impact.
Bado yuko nje Martin Odegaard.
Na hiyo ndio kusema kwamba timu sasa iko na replacements, iko na depth. Yani hata mchezaji akiumia ama mchezaji apewe kadi nyekundu, hauta feel sana ile pain. Lakini kuna timu sasa hii mchezaji mmoja akiumia, utakuwa kwamba kuna pengo kubwa. So Arsenal ni timu ambayo kiukweli, afadhali tuseme ukweli, ni timu ambayo iko kwenye race ya kushinda ubingwa, wakati ambapo Liverpool inatetereka, wakati ambapo Chelsea huwezi kuiamini 100%, Man City ndio yeye kapigwa pigwa ovyo ovyo so far, nafikiri wamepigwa game 3.
Ubingwa. Walipoteza dhidi ya Aston Villa.
So Arsenal lazima yani sijui watafanyaje, sijui watabadilisha mganga ama itakuwaje, kwa sababu yani njia imenyooka kwa upande wao.
Umetaja Man City na nikumbushe kitu ambacho mwalimu wao Pep Guardiola kwanza alizungumza juma lililopita, na amekuja tena juma hili akaongeza kitu kingine juu yake. Juma lililopita alisema kwamba wachambuzi wa soka wanajifanya wanajua kila kitu.
Nyinyi ni wajuaji.
Mnajifanya mnajua kila kitu, basi mkue makocha.
Akina Zema sasa mmetajwa.
Akina Voyo mnajifanya. Pep Guardiola anasema kwamba wachambuzi wa soka si tu Uingereza, kiduniani kote, kina Voyo, kina Zema, tunajifanya tunajua sana.
Naam.
Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe anakuja anapigwa na Aston Villa. Alafu anasema siwezi kuzungumzia title November, Oktoba.
Ni kweli kuna baadhi ya wachambuzi wana kierere. Kama wewe Zema, kuna wakati umesema hapa Amorim afutwe na sasa hivi anakwenda kwenye title race. Je, utakuwa na mawazo hayo hayo kwamba Amorim afutwe?
Matokeo mabovu kocha aende.
So Pep Guardiola correct, lakini sometimes unapata kwamba ni kama timu yake haina makali, si Man City ambayo tumeizoea miaka mitatu iliyopita. Na anajaribu kuonesha kwamba kuna uoga ambao umemuingia, akisema kwamba hawezi kuzungumzia title race mwezi Oktoba. Nafikiri kwamba ni kitu ambacho anaanza kupeana excuse kwa kubwa zake. Na usiseme kwamba title race inashindwa mwezi Mei. Title race inashindwa mtu akiokota alama mapema mwezi Agosti, Boxing Day ukiwa top of the table uko na chance ya kushinda EPL.
Ukienda kuvuka mwaka, by the way, watu wasemaga ile piling ya zile fixtures za
Kwa hivyo Pep Guardiola nafikiri ni kisingizio tu ambacho anatoa na anaanza kuhatarisha mabosi wake kisaikolojia. Lakini anytime wakati ambapo Zema unapoteza 3 match na bado uko kwenye mwezi wa tatu wa EPL, ina maana kidogo uko nje kabisa ya title race.
yeah.
Sidhani kama Liverpool ama hata Man City wanaweza kujiredeem unless zile teams ziko pale juu hazijui kitu ambacho kinafanya. Nafikiri Arsenal, Bournemouth, Sunderland wataanguka tu.
Wako pale bahati mbaya mbaya. Tuliona kina Newcastle kuna wakati, kuna Everton kuna wakati walikaa hapo, kina Nottingham walikaa hapo juu, lakini mwisho wa siku table ikaja ikajipanga vizuri.
Nottingham Forest kuna wakati walikuwa juu.
Matumaini kwamba tukiingia hii weekend kwenye mechi za raundi ya 10, basi table itakuwa inasimama vizuri sana. Nottingham wafanye kazi yao na kila mmoja ambaye ana mpinzani wake afanye kazi yake. Sisi Friends of Nottingham hatuna wasiwasi kabisa weekend, tunajua kwamba ni alama 3. Kikubwa kabisa unaweza ukaingia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, pale kwenye Facebook Mossbets Kenya, kuna mazuri pale kwenye IG Mossbets_KE, ingia pale kwenye X ama Twitter Mossbets_KE.
Kenya, kwa sababu pale kuna udambu udambwi, kuna utamu na kila kitu kiko pale, lakini hakikisha kwamba unachukua control kwa ile beti ya kwako ambayo unawekeza nayo. Ni Jumanne Voyo, kuna mengi ambayo yanazungumzwa kwenye masala ya ubashiri tukiingia mechi za weekend ligi kuu nchini Uingereza. Lakini kabla kuenda hapo kwa ligi kuu Uingereza, El Clasico, Real akapata alama tatu muhimu dhidi ya Barcelona
Ni mechi ilikuwa na fujo sana. Mwisho wa siku Pedri akapewa kadi nyekundu.
dakika za mwisho mwisho pale.
Mechi ikienda kuisha. Utapata kwamba ni game ambayo ilikuwa na ubabe, na ukiangalia kocha wa Barcelona alikuwa kwenye tara ya size kule baada ya kupewa suspension.
Naam.
Nafikiri hiyo iliathiri sana, lakini Real Madrid chini ya kocha Alonso ni inaonekana kuwa Real Madrid tofauti kabisa, wamefungua mwanya pale katika La Liga Santander. Nafikiri ni nafasi yao pia kurejesha fahari yao katika kushinda La Liga yenyewe this season.
Tuangalie mechi kadhaa ambazo zitakuwa zinapigwa za ligi kuu nchini Uingereza kupitia pitia tu siku ya Jumamosi. Brighton dhidi ya Leeds, kuna Burnley Arsenal, Crystal Palace Brentford, Fulham Wolves, Nottingham Man United, Tottenham Chelsea, Liverpool Aston Villa.
Hapo kuna timu za kupigwa, kuna timu za kushinda.
Naam.
Kama kuna mwekezaji anasikiliza, first team ya kumpatia hela ni Manchester United dhidi ya Nottingham Forest.
Wameamka, wameanza ligi, wamekuja wanajua kwamba mwendo ni wa aste aste, chukua alama tatu kaa kando.
Wameamka vipi? Yes.
Lakini ukiangalia mechi yao dhidi ya Brighton pia ni kana kwamba ile mechi kidogo tu iende 3-3, kidogo tu.
3-3 na mtu ashapigwa 4-2 bro.
Ile yani ilifunga dakika za mwisho mwisho bana.
Okay, wacha tuende kwa Nottingham Forest. Tushachukua alama tatu, wacha tu focus na Nottingham Forest. Sawa? Hebu leta Brighton dhidi ya Leeds United.
Brighton dhidi ya Leeds.
Jinsi ambavyo Brighton walicheza naweza kuwapatia kichwa kuweza kupata ushindi dhidi ya Leeds United. Although pia Leeds United walipata ushindi weekend iliyopita dhidi ya West Ham.
Sahihi.
Ukiangalia Liverpool dhidi ya Bournemouth, dhidi ya Aston Villa.
Liverpool dhidi ya Aston Villa.
Liverpool Aston Villa, mimi hapo nasimama na Aston Villa kichwa kupata ushindi. So itakuwa balaa kwa Liverpool, defeats 5 in a row. Itakuwa shida, na nafikiri maybe ni matokeo ama ni mechi ambayo huenda ikaamua hatma ya kocha Arne Slot. Although mabosi wa Liverpool sometimes wanakuwa na ile patience kwa makocha, si timu ambayo imezoea sana kufuta makocha, lakini Liverpool versus Aston Villa na pia Aston Villa kupata ushindi.
Nazungumzia mechi tano za kupoteza in a row kwa sababu ukiangalia Liverpool msimu uliopita akiwa mabingwa waliweza kupoteza mechi 4 peke yake msimu mzima.
Yeah.
Na sasa hivi tayari yani ile washajiondoa kwa sababu kama already tunaenda match day 10 na ushapoteza mechi 4, hapo ni kusema kwamba umejitoa, unajiweka kando wewe mwenyewe kusema kwamba hapa hali inakuwa ngumu.
Kwa hivyo tayari washajiondoa kwenye title race. Naam. Tupiganie tu top 4.
Twende kwa Burnley na Arsenal.
Burnley Arsenal, Arsenal kichwa. Wazuri sana Arsenal.
Wali struggle sana kwenye mechi ya weekend dhidi ya Crystal Palace bao 1 ndio, lakini mwisho wa siku
Crystal Palace ni wagumu. Crystal Palace ni wagumu. Angalia mechi ambazo Crystal Palace wamecheza. Hata Man City hajapata alama kutoka kwa Crystal Palace. Na kutoka msimu uliopita Crystal Palace imekuwa ni timu ambayo kidogo inainuka, angalia katika michezo ya bara Ulaya. So Crystal Palace ni timu ngumu, lakini ukiangalia ndio Arsenal kama walistruggle kuweza kupenya katika ngome ya Crystal Palace na wamefaulu kupata alama zote tatu, hivyo ndio bingwa anapatikana. Lakini kwamba mechi ni ngumu, mwisho wa siku hata kama ni kuna ugumu namna gani, mazingira ni magumu, basi tusipoteze ama tupate alama tatu. So hiyo ndio ina make champions.
Macho yote lakini weekend itakuwa ni kwa London Derby, Tottenham Hotspur dhidi ya Chelsea.
Spurs dhidi ya Chelsea. Chelsea wamepapatika weekend iliyopita wakapigwa nyumbani dhidi ya Sunderland. Sunderland ni wazuri of course, lakini kwa mtazamo wangu ni game ambayo inaweza kaishia draw.
Wapatii Tottenham
Asiwapatii Tottenham na wapatia Chelsea angalau nafasi kidogo ya kupata kitu.
walipigwa na Aston Villa kwenye mechi iliyopita Manchester City, lakini wanaingia kwenye mechi hii dhidi ya Bournemouth. Labda hapa kwa mtazamo wako haraka haraka, Man City Bournemouth.
Hapo unapatia Bournemouth kichwa.
Ninyi ndio wale Pep Guardiola amesema mnajua kila kitu.
Bournemouth, mimi napeana ubashiri. Mimi napeana ubashiri kwa sababu ya ubora wa Bournemouth na mtiririko wa mechi za Man City.
Wapatie Man City basi. Mahali walipo pia kwenye jedwali.
Exactly. Bournemouth ni timu ambayo imekuwa stand out this season na iko nafasi ya pili katika msimamo kuelekea kwa mechi za wikendi na wanajionyesha. Anthony Semenyo amekuwa ni standout. Nafikiri kwamba klabu inasemekana kwamba walikataa 50 million pounds kutoka kwa Chelsea, kutoka kwa Manchester United kumwachilia Anthony Semenyo. Bournemouth ni timu ambayo kidogo inajielewa.
Kwa hivyo useme kwamba hapo kichwa kwa I say sisemi kitu, ni mengi tu atakuwa anafanyika this weekend, lakini kikubwa kabisa chukua control kwa beti yako.
Kichwa kwa Bournemouth.
Hela ambayo una bet nayo hakikisha kwamba iwe hela ambayo ni umeipangia hapo kwa kubet. Usichukue hela ya matanga, usichukue hela ya harusi, usichukue hela ya school fees, wala hela ambayo umeambiwa kanunue kitu fulani uingize kwa betting. Hapo naambiwa ndani ya Mossbets, hakikisha kwamba unachukua control.
Haitapendeza kama tutaenda mitaani kule. Captain wa kambi ya ushindi yuko kule mitaani na wasee, na leo hii amesema kwamba lazima apige mabiceps, apige pige hivi jamaa, apige ma press up, lakini shida hana kifua wala hana six pack. Acha tuone kule kwa captain kuna semwa nini leo.
Ayo ni aje watu wangu, Mossbets ndani ya nyumba. Leo tuko ndani ya Buru Buru Shopping Center. Kwenye kambi ya ushindi hapa hivi. It's an amazing week to be a Manchester United fan. Yani team imerudi form, vijana wanacheza na confidence. Amorim ameanza ku work out sasa. Inaitwa 343. Sasa inawaka muongei vibaya, si ndio? Wakati ya work ndo mnaongea vibaya. Liverpool manze wameonwa vita ingine hawajaiona pale hivyo manze. Crystal Palace manze, Arsenal waliponewa kakula kamoja. Chelsea wanaendelea kulia, lakini halo, wengine wakipanda, wengine wanaendelea kushuka. Leo manze tuko na wazito fulani hapa hivi manze, tunataka tuchambue mpira, tusikie vile wao wanasema kutoka pande yao, pia kama wamefurahia kama Man U inaendelea kupanda ama pia wao ni maheta na wanasikia vibaya kwa sababu ya ascend yetu manze. Sawa, kuje vitu kule chuma tunongonezane. Najua hujasikia tunongonezane. Somanga kamusi baba. Sasa weekend zile timu zote tulikuwa tunafikiria zitashinda, uongo. Waliambulia patupu. Sana sana tuanzie hapa hivi.
Manze tunateseka man.
Kuliendaje?
System ni kama inakataa kuwaka ama sijui ni nini ama ni manager anashindwa kumanage au players, lakini uzuri ni hadi last time tukishinda ligi, Klopp akishinda ligi tuli lose game 6 Premier League in a row. So sasa tuko kwa ya nne.
Sahi. Alafu
Hivyo sasa unadhani hapo katikati kuna miracle itafanyika?
Maybe itawaka. Hivi ndo tulianza tukishinda Champions last time.
isi champe.
Najua.
Ili bila nywele bro ni mpira ni ngumu.
Mzee.
Uliza Ten Hag.
Ball hard, ball hard. Na
Aulize Ten Hag. Huyu ni Ten Hag. Huyu ni Ten Hag. Nyie mjaona na ndevu. Hamtatoboa hii season.
Ni
Bado ujue second leg kuna games lazima mta drop points.
Lazima.
Kuna hizi ma Chelsea, kuna hizi ma Arsenal, kuna hizi ma Man U. Hizo ni sure. Point inaenda iwe point moja ziwe tatu.
100% bado zitaanguka.
Man City.
Sasa ligi watatoa. Man City sasa hii Pep ni kama pia hana haja.
Tuko hatuko, blowing hot and cold.
Hana haja. Anajaribu kupushi kitu kwa hao players. Hao players ameleta hawaoni kitu wanapush.
Hawana vision. Hivyo inamaanisha wale maplayer
Hawaoni.
Si hata kutoona.
wenye alikuwa anashindana wao pia washaishia.
So ameishia. Kwanza main ndio huyu ametoka.
Manze KDB.
Na umeona hata pale ameenda stima bado ni hivi tu.
Anapanga mambo Napoli imewaka kuwaka.
Imewaka.
Ai, ai.
Arsenal naona mlibahatika kabao kamoja. Eze alikuwa anafanya acrobatics hapo hivyo deadly deadly, kabao kamoja mkaguess.
Guess work.
Guess what?
Guess what kabisa.
Guess work.
Haya, tutaanza na kitu moja.
Guess work.
Clean sheet tunayo ama hatuna?
Kunayo?
Sasa ni ya ngapi? Out of 12 games, all competition, tuko na 9 clean sheet.
Ni 9 ama 10.
Na pia sisi 9 tumefungwa bao 3. Na pia ukiangalia Liverpool walitufunga na nini? Set piece. Tulipiga nduru. Na tulinyamaza.
Hamkupiga nduru. Kwa sababu set piece ni zenu.
Set piece ya sisi ati ni zetu.
Hao ndo set piece FC.
Sasa na vile nyamkupiga ma set piece hii weekend inamaanisha ila set piece pia
Mpira. Haya, acha nikuulize, ukiangalia Arsenal vile tumekuanga.
Hakuna kitu walidu.
Sisi ni watu tumesemanga hatunanga ile backbone. Tunajua sexy football. Saa hizi imebidi tutengeneze.
Backbone yenyu, ngoja, backbone yenyu hiyo backbone yenyu itafuta sana ni nini? Si imekuwa ni striker?
Hawana namba
Haya,
Si imekuwa ni number 9?
9, hawana namba
Si wale nunuaje huko?
9.
tena kitu kingine ya maajabu nikutajie ni kama around 12 players sasa wamefunga bao Arsenal. Nimbakisha tu kipa.
Of which is very good.
Kila mtu anaweka.
Collectively.
Kila Gabriel anaweka, Saliba
Effort.
Kila mtu anajituma kwa timu.
anaweka, Timber anaweka. Sasa wewe ukitaka ukinge nani, wewe mkinge tu.
So na kuna argument ya Arsenali bila hiyo defense ni mawe. Hata Raya ni mawe kwa sababu hajatestiwa sana.
Raya by the way hajatest.
Raya hajatestiwa sana vizuri na wale mastriker. So tuseme ana Raidon Saliba na nani?
Na Gabriel.
Ya real wale majamani Marok, wale wawili,
Na Gabriel.
Kuna wale
tuonge ukweli, wanachapa
Best defense in the league.
unaweza sema ni best defense.
kiatu
Best defense in the league sasa.
Lakini ukiangalia saves za Raya, saves tu zake.
but hajatestiwa that much.
Kuna zingine anajiweka yeye makosa, lakini akiwekwa
Juu pale mbele yake kuna shield.
Ball imfiki.
Haifiki.
zinafika.
Si mchezo.
Si time ya John Terry na Peter Cech. Bola zifiki kwa Peter Cech.
Terry, speaking of Terry manze, Chelsea shida yao ni kidogo.
Na bado tuna rank check.
Ile pale ni daycare bado.
Daycare bado wana watoto.
Ile bado ni daycare. Si unasema miaka mbao 19 hapa Kenya wote wako chuo. Hakuna hata mmoja utaget grao.
Lakini unacheki wanasemanga ball fit unaichezanga hiyo time.
Bado hujakomaa.
Ukiwa kwa kiwanja.
Sasa bado unaona do, unajiona kwa gazeti, unajiona kwa mneti.
Watoto wanajipa.
Aye, zinajileta tu zenyewe. Huo nini hivi groin ndo zinashika tu vijana groin groin groin. Wale bado ni mayang youth. Lakini
Unasema chakula ya Chelsea inafaa ipikwe na mafuta ya taa.
timu watu watulie. Watu watulie. Kina Caicedo, moral.
Manguvu.
Moral. Timu inaenda kubeba hii ligi. Kati ya Liverpool, Chelsea, Manchester City. Utarudi tena hapa utaniambia.
Na Man United.
Na Bournemouth na Sunderland.
Na Man United.
The usual.
Ai bro, hivyo Arsenal umeitwa kwa hiyo conversation na iko kabisa.
Kuna wale wasiwaga wa daily daro wanajuaga vitu. Na siku ya exam sijui au failaje.
Wanakuwaga number 4.
Wewe unamuulizaga ma answers, atakuonyesha ma theory nini, exam ikikam, huyo jamaa hajaitwa kwa parade.
Ina sijui wanashindanga wanakuwaga number 4. Unapata alianguka composite.
Ah, yuko.
Yeye alikuwa anapeleka machopi na rada, si ndio hii? Hello.
Kama naweza respond tu kidogo.
No problem.
Kwa tukiangalia hapa, kila mtu ambaye amekuja kuchukua ligi si kwa kubahatisha, ni pole pole unatengeneza kitu yako.
Lakini bro,
Ngoja tutumie tu example. One of the first ule mse tunasema ni mkubwa wa ligi, Ferguson, alichukua miaka ngapi?
Leicester.
Lakini
Alichukua pia miaka. Ngoja kidogo, tukirudi kwa angalia kama Klopp pia yeye alichukua muda atengeneze timu. Na saa hizi vile tunaangalia kitu ambayo inaongelewa sana kwa upande nyingi, ni kweli hii ni Arsenal ambayo tunaijua 2 or 3 years tumekuwa very competitive from a team ambayo ilikuwa inakula 8-2 inachapwa 6-1, na ujue ni ligi moja,
Umeongelea muda. Arteta amekuwa Arsenal miaka ngapi?
How many years? Hey.
Sahi.
Muda inafaa kuwa kiasi gani?
Sahi.
saa hii yuko wa sita. Na ukiangalia kwa Kiswahili inaitwa jadwali, tuko nambari 1 bado.
Ni sawa.
Nyi wazaga namba 1 hata ligi kabla haijaanza.
Ni kwa sababu hiyo ndio A. Unajua A ndio inaanzanga, A ndio inaanzanga.
Si nyi wazaga tu hapo. Kwani leo ndio umejua nyinyi namba 1? Na nyi waga tu daily.
Haya, mkiamua mnataka kubadilisha, tutoe Arteta, naweza kukalisha chini, who will be the next coach ukiangalia kwa hao watu wote?
Makocha ni wengi
Bro,
The next
hapa nje.
hata Makati anaweza kutoka hapa aende huko akocha Arsenal na ishinde.
Hata Makati si anaweza ingia pale. Arteta imekataa.
Ni sawa. Hizo games zimecheza hii weekend inakam.
Hii weekend inakuja Burnley,
Arsenal wanacheza na wewe unaona mtashinda?
na natarajia ushindi.
Draw.
Umeona hizi timu zimetoka Championship
Ushindi tena kubwa,
Draw.
zinacheza bola hard.
si tena kidogo.
Draw.
Na nikwambie nini, kuna jamaa ambaye hajakuwa akifunga
Anaitwaje?
Gyokozuna.
hadi
Gyokozuna.
Nini nakwambia atafunga weekend nyingine kabisa.
Nani anafunga?
hii weekend ndio wake
Ati Gyökeres.
Afunge nini? Mlango ama shule?
yeye akifunga, nikwambie tena yeye
Cheki atakuwa na close magap.
Anafunga tu magap.
afunge tena mapema sana, mapema sana.
Mapema sana.
Haya.
Wa pili ni Saka, pia amekawia sana.
Lakini amesaka hiyo bao zimekataa kukaa.
Haiko.
Saka amezia hazikuji.
Sasa pale nakuambia ni bao 4, kila mtu 2 2.
Wewe acha jaba. Man U wanacheza wanaenda Forest, wewe unaonaje?
Hiyo ni draw.
Draw.
Hizo timu zote ziko tu mbaya.
Man U iko vibaya.
Man U iko poa. Tuonge tu ukweli, hata hii game ya Brighton. Sijui Man U nini ina happen. Either kama wanakanjana, kaile ya Liverpool walilipa.
Ile alivyo lilipa.
Hata ile ya Chelsea walilipa.
Tulinyimwa pa.
Hata hii ya Brighton second half kuna vile Muhindi alicheza na hii kitu. Mambo ikakuwa ni mambo.
Akabadilisha goal.
Kuna tu vitu zilifanyika, alipiga tenje, we odds zimechange hapa Amorim.
Goal goal lazima.
Changamka, hizi odds ni nono. Ikafinywa. Lakini hiyo game ya Man U na Forest wanaweza draw ama Forest inaweza win. Forest wamechapwa.
Mimi naekelea kichwa yangu, mimi naekelea kichwa
Juzi na Bournemouth.
Kwa Man U.
kwa Manchester United.
Manchester City.
Sure, wewe ni mtu wa nyumbani. Lazima ushikilie timu ya home.
Wewe hii timu yako unaonaje? Ten Hag in disguise, Ten Hag in disguise unaona atapeleka hii mahali.
Villa wanakuja Anfield, si ndio?
Tulisema ni ngapi na row?
5 in a row.
Kobole.
Hii ndio ya 5.
Manze, imagine sina confidence na hiyo game. Lakini Nzuri tuko Anfield.
Salah.
Kama mbaya hata draw.
Unajua hata Man U waliwapigia Anfield.
Salah. Salah, Salah.
Tuko poa kabisa kabisa.
Na
Weetabix.
Ni sasa ni wiki nzima tufanye prayer and fasting tuone vile
Hivi Salah.
Manu
tutaenda.
Prayer and fasting ni sawa, lakini kuna mtu alisema manze Salah tangu anze kucelebrate Christmas bana.
Sasa sini bacon and tinde.
Manze mambo ni kama imeanza kwenda mrama.
Jamaa anatoshana hivi, apige hata ball kwa net.
Anakula ram.
Aya, alafu kuna jamaa mwingine aliletewa hapo Conman, alisainiwa na harusi, ulimwona?
Anapiga ball kako na nje.
Huyo wa Liverpool.
Nani?
Akisainiwa kulikuwa na mavuvuzela.
Ilikuwa 100, ilikuwa ni
Ukuona mtaani wasio walikuwa wanakimbia uchi?
biggest signing in English football.
Ungedhani hata wacha ita ile mazishi ya Raila in the world.
Cheki.
Isak!
Pole pole, pole pole, ule namba 9 bro, amejiconfirm.
Maji baridi, maji baridi.
Ni time tu.
Amefika huko akakuwa mawe.
Tuko game week 9. Bado zingine 30.
Ana misfire bro.
Kwa sawa.
Hata kijana
Ama boots.
ukiangalia
mdogo San Lammens anamsimamishia pale, anamwambia baba bado.
Ati, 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 ati.
statistics hakuna striker ameandikwa na akiwa big fish hivyo ukose kufanya kitu.
Mzee, 10 minutes.
Kuna mmoja Yoke.
Yo, kumbukeni kitu moja manze. Bet responsibly bana. Usibet na pesa ya rent, usibet na pesa ya school fees.
Ya msosi.
Usibet na pesa ya chakula manze, usilale njaa ati furahishe mwili bana. Bet na pesa yenye umeset aside ukasema hii ndio pesa yangu ya kubet. Siku zote bet responsibly. Na kama uko chini ya miaka 18, kaa mbali. Kaa mbali na hiyo jedwali. Na siku zote KambiYaUshindi, wekelea mkeka wako hapo hivi. Umesikia vile wasanii hapa hivi wamesema vitu vile predictions zao zitakuwa weekend. Wewe unaonaje? Ingia hapo hivyo Mossbets, wekelea mkeka wako, alafu weekend tutajua gani mbivu na gani mbichi, si ndio? Adios muchacho.
Asante sana Super Captain wa KambiYaUshindi. Bila shaka ujumbe mwafaka, ujumbe kwamba kila mmoja anafaa kuchukua control when it comes to betting.
Lazima uchukue jukumu ili kwamba usichukue hela ya mboga ama hela ya school fees alafu ukaekelea. Lazima una bet responsibly. Ukiingia kwenye KambiYaUshindi, kila mtu ni mshindi.
Lakini mimi huwa naona mara nyingi watangazaji wa TV wakienda kama kwenye timbo hivi, anavaa helmet pale na yeye akiingia pale hospitali anavaa yale makoti makoti. Lakini sasa captain wetu umeingia kwa gym wewe hata ubebi bro, usiunge. Angebeba pia yeye, wait, push. Wow, ulisikia wapi? I say imependeza, imekuwa nzuri baba. Nafurahi kuweza kuwa nami siku hii ya leo kwa sababu najua mengi yapo tutazungumza next week, lakini kwa leo naweza nikasema ipendeze. Ingia pale kwenye www.mossbets.com uweze kuchukua control ukiweka beti ya kwako. Maulana atujalie kama kawaida, anguka nayo basi kama kawaida yako. I say kichwa wapi?
Sema Man U kichwa.
Friends of Nottingham Forest, tuko imara since 1923.